Kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi almaarufu COP29 ama COP29 limeanza rasmi mjini Baku nchini Azerbaijan. Mbali na mikutano mingine kama hiyo, siku ya kwanza imeisha bila wajumbe kukubaliana kuhusu ajenda. Mhariri wetu wa masuala ya sayansi na mazingira Zainab Wandati yuko kule Baku, anatupakulia taarifa kwa ukamilifu.
Siku ya kwanza ya kongamano la COP29 limekamilika na bado kuna mzozano kuhusu ajenda ya mkutano huu. Kumbuka kuwa ajenda huwa kitu muhimu sana ambayo inaweza kutoa mwongozo ni nini itajadiliwa kwenye huu mkutano, ni mambo yapi ambayo yatatiliwa mkazo. Lakini kwenye mkutano huu siku ya kwanza imekamilika bila ajenda. Siku ya kwanza ya kongamano la COP lolote huwa ni siku ya kukubali ile ajenda ambayo wajumbe wangependa ijadiliwe, lakini wajumbe hapa na wale ambao wanashiriki mazungumzo kwa niaba ya mataifa yao walikaa hapa hadi saa 10 asubuhi wakijadiliana swala hili zito la ajenda, wakigombana hapa na pale, na mambo miongoni wa mambo ambayo wanazozania, ajenda ambazo wanazozania ni swala la fedha, hasara na madhara yanayotokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na ile fidia ambayo mataifa maskini, mataifa kama vile Kenya yanataka. Ni jambo ambalo wamezozania sana na wamezozana hadi saa 10 asubuhi na kufikia sasa bado hakuna maafikiano.
Of course, for example, yesterday at the opening session, before the opening, there is an agenda that has been discussed by different parties. So we're putting an agenda item on global stocktake to be discussed under the finance agenda item. So on that one, there are several issues that need to be discussed. So there are language that we need to use in the negotiation, and each wording has a big implications.
Na kuna wale ambao wanasema ukosefu wa maafikiano utasambaratisha mazungumzo hapa kwa sababu hakuna kitu ambacho kitaweza kuendelea mbele au kusonga mbele hadi pale ajenda itakubalika. Lakini pia kuna wale ambao wanasema si mambo yote ambayo yanazozaniwa, kuna ajenda ambazo tayari zimekubalika, na kwa hivyo mazungumzo kwenye ajenda hizo ambazo zimekubalika yataendelea, na ajenda hizi ambazo bado wanazozania yatawekwa kando hadi pale watakapopata maafikiano. Rais wa kongamano hili Mukhtar Babayev anafanya juu chini kuhakikisha kuwa ajenda hii imekubalika hivi karibuni, ili wajumbe wasiweze kutoka hapa tena usiku kama walivyotoka jana, ndio watu waweze kwenda kupumzika vizuri, kesho wakija waje na kuanza shughuli za marais na viongozi wengine mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Rais William Ruto hatakuwa miongoni mwa marais ambao watafika hapa, na atawakilishwa na PCS Musalia Mudavadi ambaye tayari amewasili hapa Baku, na Waziri Aden Duale pia yuko hapa kuongoza kikosi cha Kenya. Hatujaweza bado kupata fursa ya kuzungumza nao, lakini katika siku zijazo tutaweza kuzungumza nao kujua ajenda yao ni ipi hapa na ni mambo gani ambayo Kenya inatilia mkazo.